Wewe mkubwa unanyanyua hivi.
Kuna nguvu ya Bwana inapita na mahanda. Yekaramasika masokoto. Yekaramandelese. Ukoo wa Mungu unapita. Mkono wa Bwana unapita. Anasema nilikuwepo hamkuniona, nilikuja mkunitambua. Naomba muone Bwana katikati ya haya maombi. Naomba muone Bwana katikati ya haya maombi. Ndio, ndio, ndio. Nguvu ya Bwana inapita. Nguvu ya Bwana inasema na mtu mmoja. Nguvu ya Bwana inasema na mtu mmoja. Nguvu ya Bwana inafunua. Baba, tumeinua mikono, ni ishara ya kusema asante. Ndio, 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 kuna nguvu ya Mungu inakubariki, kuna nguvu ya Mungu inakuinua, kuna nguvu ya Mungu inakunyanyua. Kuna wakati Mungu alikusemesha kabisa ya kwamba chukua muda, ombea taifa, chukua muda, ombea viongozi, chukua muda, ombea kanisa, chukua muda, ombea vijana. Kuna wakati Mungu alikusemesha. Ndio, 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 ndio. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana iko mahali hapa, uko kwenye madhabahu. Kuna mwingine amesemeshwa mara kwa mara. Ndio, ndio, Bwana anasema haiwezi kutokea jambo kabla Mungu hajafunulia watakatifu, kabla Mungu hajaongea na watakatifu, haiwezi kutokea jambo kwenye hii ardhi. Ndio, ndio, haliwezi kutokea jambo kabla Mungu hajafunulia watakatifu. Ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana. Mungu anakusemesha hapa ulipo ya kwamba mwanangu, ninakupa kazi, ninakupa kazi, ninakupa kazi ya kufanya. Ndio, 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 mwingine yule pale, mwingine yule pale. Mungu anamsaidia, Mungu anamsaidia, Mungu anakusaidia, Mungu anasema na wewe. Mungu ana tabia ya kusema na watakatifu wake kabla jambo halijatokea. Mungu anafunua kwenye ndoto, kwenye mawazo, kwenye ndoto, kwenye kinywa. Anasema nao kwenye ndoto, Ayubu 14, Ayubu 33 mstari wa 14 anasema Mungu anena mara moja, naona na mara ya pili. Ndio, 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 neema ya Mungu inapita, neema ya Mungu inapita, neema ya Mungu inapita. Leo ndio ukombozi, leo ndio ukombozi wa ardhi yetu. Tabia zote zinazofanyika kwa siri na kwa wazi, Mungu anasema na mtakatifu. Alikwambia uombe, alikwambia uombe, alikwambia ufunge, alikwambia ukeshe. Kala mama,